Mzee Benard Orenga kutoka Nambale huko Busia bado inalilia haki kwa zaidi ya miezi 10 baada ya kudhulumiwa na maafisa wa polisi kutoka kituo cha Nambale. Kwa mujibu wa Mzee Orenga, polisi walimvamia yeye pamoja na familia yake ya watu 10 nyumbani kwake na kuwapiga hadi kuwajeruhi mnamo tarehe 30 mwezi Machi mwaka uliopita kwa madai kuwa walikuwa wamekaidi amri ya kafyu. Mamlaka ya kuchunguza utendakazi wa polisi IPOA ilifanya uchunguzi dhidi ya maafisa 15 wa polisi na maafisa wengine sita wa kaunti ambapo walishtakiwa na afisi ya mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma. Hata hivyo, afisi hiyo iliondoa mashtaka dhidi yao huku familia hiyo ikisalia bila kupata haki.
The file has come back from the DPP ya kwamba mtakuja kotini, the officers who raided your home watakuja wachukue plea, wasomewe kama ni mashtaka, waseme yes or no. Lakini sasa mimi hata sijawaona. Wanasema kulingana na vile nimesikia wakili akisema ya kwamba 15 of them hawawezi toka station wakuja hapa. Na hiyo siku walitupiga, si walikuwa more than 15, mbona walitoka station wakakuja wakatupiga? Na mbona leo hawawezi kuja kotini?
Tunataka kusema kama mashirika ya kutetea haki za binadamu that we are very disappointed by today's outcome. This is a travesty, it's a disgrace, and it is impunity of the highest order. What the state has shown today is that when it comes to police excesses, when it comes to police torture, then Kenyans are on their own, and that they will not stand with justice for the common mwananchi.